Nitajitahidi. Mimi naenda.
Irene, unateseka sana. Inaonekana huna mbinu tena.
Mama mdogo, unamaanisha nini?
Vipi kama ukimuua? Natania, kuua sio jambo zuri, ila nina wazo.
Wazo gani?
Haya maisha yana maana gani? Wengine wanalia, wengine wanafurahi. Ama dunia ndio iliandaliwa kwa namna hii? Sasa nini nifanye? Ama nini nastahili katika hii dunia? Nawezaje kuwa mume bora kwa mke wangu?
Samahani dada.
Karibu. Nikusaidie nini?
Mimi ndio nataka nikusaidie.
Dani anaumwa sana na sina namna kumsaidia. Na mke wangu Jennifer anateseka kwa mawazo. E Mungu, mbona maisha ni magumu hivi? Lakini siwezi kuuza utu wangu kwa mtu. Hapana, siwezi kuisaliti ndoa yangu. Pesa haiwezi kunifanya kuwa mtu bora zaidi. Thamani ya ndoa yangu ni kubwa kuliko pesa.
Ina maana kwamba nimuuze mume wangu kwa pesa?
Usione kama unamuuza. Ona kama umepata fursa ya kubadilisha maisha yako.
Lucas. Yes, karibu. Karibu sana.
Sasa ndugu yangu,
Ya, niambie.
naona nisizunguke sana, bora niende kwenye pointi moja kwa moja. Hali ya Dani ndugu yangu inazidi kuwa mbaya.
Dani? Dani ndo nani? Mbona sifahamu?
Na Dani ni shemeji yangu, ni mdogo wake na yule shemeji yetu.
Ah, kumbe. Yes.
Sasa yule dogo bwana anaumwa, tena anaumwa sana.
Yes.
Na inatakiwa pesa. Na pesa inatakiwa pia ni nyingi. Kwa sasa ndugu yangu mimi hali yangu ni ngumu sana. Nashindwa hata jinsi ya kufanya. Lakini mwisho wa siku, wewe ni ndugu yangu, tumesaidiana vitu vingi sana.
Kweli najua.
Ndio maana hata nilipotokea hili nikasema ngoja moja kwa moja niende kwa ndugu yangu pale. Nikajaribu kuongea naye, huenda kuna chochote ambacho kitakuwa kimeenda sawa.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba ndugu yangu. Samahani lakini usio kanichoka, si unajua.
Haina shida.
Nilikuwa na shida kama milioni 1.
Halafu nikwambie kitu, milioni 10 ni nyingi sana kwako. Ni pesa ambayo utampeleka Dani hospitali yoyote, ukampa maisha bora. Pia na wewe ukabadilisha maisha yako.
Toka nyumbani kwangu. Nimesema toka!
Business card yangu. Ukibadilisha mawazo utanitafuta.
Milioni 1? Ndugu yangu unanijua mimi, tumepambana kwenye shida zote hivi, siwezi kukujua milioni 1, lakini si unajua sasa hivi napambana ni hiyo milioni 1 na karibia sasa hivi hata mwaka sijaishika hiyo milioni 1 rafiki yangu. Kweli kabisa rafiki yangu. Hali mbaya sasa hivi. Ningekuwa nao ningekusaidia ndugu yangu.
Okay, sawa. Sasa unajua mimi ni mkwe kwenye ile familia. Alafu ile familia pia haijabahatika kupata mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa tofauti na yeye mgonjwa. Kwa asilimia kubwa matatizo mengi yakitokea pale natazama mimi. Basi mimi nilikuwa naomba unisaidie kwa kitu kingine. Hata kama hii milioni 1 hamna, basi fanya hata kama ipo chini ya hapo, ili mradi tu unionyeshe mchango wangu pale. Nisije nikaonekana ni mkwe bure. Najua hata kama kikienda kidogo watajua kweli mtu hana, lakini kweli alikuwa na nia kutusaidia. Nilikuwa naomba basi nikuwa hata kwa moja.
Ni kweli, lakini labda siku nyingine rafiki yangu, kwa sababu bosi mwenyewe kachukua mzigo wake leo hapa. Kwa hiyo sielewi hata mimi leo kusema ukweli. Labda kama siku nyingine, labda hata kesho tujaribu kuangalia utaratibu mwingine, lakini kwa leo rafiki yangu sina hela kweli kabisa.
Yeah, okay.
Sawa. Sawa ndugu yangu, ila sasa najua milioni 2 ni nyingi, milioni 1 nyingi. Hata kama ni 400,000 3 ni nyingi. Basi nifanyie hata kama 50,000, hata kama 50,000 ipo. Nifanyie tu ili mradi tu nionyeshe mchango wangu, bali nisionekane kama kweli nimewaachia mzigo peke yao, wakati na mimi pia naangaliwa kwenye ile familia ndugu yangu. Nakuomba tafadhali
Ndugu yangu Lucas, unanijua vizuri, najua.
sana.
Unanijua vizuri. Yaani kwanza unajua tungekuwa tushaondoka wote hapa shachukua pesa, lakini sasa hivi mwanangu hali ni mbaya kabisa. Vyuma vimekaza hapa sielewi. Yeah. Ila kama kuna kitu chochote kitaingia, nitakucheki hewani, lakini kwa leo rafiki yangu siko fresh ndugu yangu.
Basi sawa. Ngoja nikajaribu kuhangaika kwa upande mwingine nijue nitafanikiwa vipi.
Kwa ndugu yangu ese. Jali.
Vipi mke wangu, mbona kama upo sawa?
Hamna mume wangu. Muda unazidi kwenda na hatujapata suluhisho.
Mke wangu, hata mimi inaniuma pia. Lakini sitaki kujiuza kwa sababu ya pesa. Sihitaji ifike hatua tujidhalilishe kwa sababu ya changamoto za kimaisha mke wangu.
Unamaanisha nini? Kujiuza? Una maana gani Lucas?
Nilikuwa namaanisha sitaki nichukue njia ya mkato.
Lakini Lucas, inabidi tumsaidie Dani. Tunahitaji kuokoa maisha yake.
Naelewa. Acha nitafute namna ya kumsaidia Dani. Naamini Mungu yupo. Atafanya njia.